Ningekuomba tafadhali, kama una Biblia kwenye simu yako ya mkononi, basi ungesoma pamoja nami tafadhali. Kama simu yako ya mkononi inabeba Biblia, soma pamoja nami. Nimesema ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 na mstari wake wa kwanza na wa pili na wa tatu. Biblia inasema nini? Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umekwisha kuwekwa tayari. Ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi. Hili ndilo neno tutalizungumzia. Kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Kama bibi harusi amekwisha kupambwa kwa mumewe. Haleluya. Sikia mstari wa tatu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kila kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye atakuwa Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haya ndiyo maneno tutakweza kuyazungumzia wakati huu ama asubuhi hii. Tutazungumzia bibi harusi na ufalme wa milele. Bibi harusi na ufalme wa milele. Nikizungumzia bibi harusi, kila mtu anajua bibi harusi ni mtu aina gani. Hata kama shetani kwa wakati huu ametupokonya sherehe ya harusi, lakini hata kama haifanyiki siku kwa siku, lakini tunajua bibi harusi na bwana harusi ni watu aina gani. Haleluya. Bibi harusi ni mtu ambaye ni mwanawali ama msichana ama kijana msichana ambaye wanafanya mapatano na bwana wake ama na kipenzi chake ili siku moja waweze kuunganishwa. Na Biblia inasema waliokuwa wawili waweze kufanyika kuwa kiumbe kimoja. Katika Mwanzo ukisoma kifungo cha kwanza, kifungo cha pili na mstari wa 18, Biblia inasema Mungu akaona ya kwamba huyo mtu hafai kuwa peke yake, akamfanyia msaidizi ambaye ni wa kufanana naye, ili waliokuwa wawili wasio wawili tena, bali wawe mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Bibi harusi akisha kwisha kutolewa mahari, basi ni mtu ambaye ana mwenendo wake na mwelekeo wake, hana jinsi ya kujisitiri, hana jinsi ya kutembea, hana jinsi ya kuzungumza. Ndiyo maana Yesu alitaka kumfananisha mtu wake ama kanisa na bibi harusi. Katika waraka wa Paulo kwa Wakorintho wa kwanza kifungo cha 6 na mstari wake Wa 18 Biblia inasema jinsi gani tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Ndiyo maana tufai kujichukulia kwa jinsi tunavyojitakia wenyewe, kwa sababu tayari kuna mahari iliyotolewa kwa ajili yetu. Tayari tumekwisha kupozwa. Kumbuka mama ya Yesu Kristo ambaye aitwaye Miriamu. Mariamu kisha kupozwa na mumewe Yusufu, alionekana kwamba ana mimba ambayo ni mimba ya Roho Mtakatifu, na bwana wake akatafuta kumkataa kisirisiri, lakini malaika wa Bwana akamjia na kumwambia, usihofu Yusufu kumchukua bibi yako Mariamu, kwa sababu mimba aliyo nayo ni ya Roho Mtakatifu. Leo hii tunazungumzia habari za bibi harusi. Hii kitu ni kama inanisumbua kidogo, wacha niondoe. Bibi harusi ana mavazi yake. Bibi harusi ana jinsi anavyoenenda. Bibi harusi ana jinsi anavyovaa. Bibi harusi ana jinsi anavyozungumza. Yesu akasema inatulazimu kujitakasa na kujiweka safi, kwa sababu sisi si mali yetu wenyewe ili tujiongoze. Maana tumesoma Biblia imetuambia habari za nchi ya kwanza na mbingu za kwanza, jinsi viliondolewa na hata bahari haikukuwa tena. Haleluya. Eti kwamba nikaona Yerusalemu mpya ikishuka kutoka kwa Mungu, imekwisha kupambwa kama bibi harusi. Haleluya, haleluya. Hiyo Yerusalemu mpya sio hii ya Israeli, ni Yerusalemu mpya ile ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yohana Mtakatifu kifungo cha 14. Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, aminini Mungu nami muniamini mimi. Eti nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, na yasingekuwepo ningewajuza ninyi. Haleluya, haleluya. Hiyo Yerusalemu ni makao ambayo Bwana amekwisha kuyapamba, ambayo Bwana amekwisha kuyatengeneza. Hayo makao ni makao yaliyopambwa naye Mwenyezi Mungu. Biblia inasema huo mji haujajengwa kwa mikono ya wanadamu, sio maenjinia wa kawaida waliojenga hayo makao. Hayo makao ya mbinguni sio makao yalijengwa na waenjinia wa kawaida, ni mapambo yalijengwa naye Mwenyezi Mungu Subhana. Sema haleluya. Yesu akamfananisha mwanadamu na bibi harusi, kwama bibi harusi, kwa sababu tumenunuliwa, kwa sababu kumetolewa mahari ili bibi harusi na bwana wake waweze kuunganishwa. Hiyo ndoa itakuwa ni ndoa sio ya kawaida, ni ndoa ya ajabu, ni ndoa ya ajabu. Leo hii kama jinsi nilivyoanza kusema, harusi ya kwanza imekwisha kupokonywa naye shetani. Leo watu wanapatana kimtandaoni, hata Radio Jambo inaunganisha.
Unasikia, ninatafuta msichana anakaa hivi na hivi na vile. Alafu kijana mvulana naye anasema na mimi nataka msichana mrefu, yaani anakaa namna hii, ana hagi nakaa hivi, ana kimo kiasi hiki, mweupe. Na wanapatana kimtandaoni ama kwa redio wanapigiana simu na tayari wanasema basi jioni tupatane, na hiyo inakuwa harusi. Lakini harusi za kwanza zilikuwa tofauti. Ilikuwa ni baba, familia ya baba na familia ya bibi ambao wataungana, wanasema basi kijana wetu amefika umri wa kuweza kufanya nini? Kuoa ama kuoleka. Basi kunatolewa mahari na familia zote mbili zinajuliana hali, na basi wanaandaa hiyo harusi. Na Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bibi harusi ni akina nani? Bibi harusi ni wewe, bibi harusi ni mimi. Lazima tujitakase ili tukaweza kukiendea kile kijito cha maji ya uhai, ili tukaweza kuyala matunda ya mti wa uzima. Lazima ujitakase, lazima ujiweke safi, lazima ujitakase, lazima ujiweke safi ili ukaweze kuingia karamuni pamoja na Bwana wako. Katika Mathayo 25 mstari, ukianzia mstari wa kwanza, kuna habari za wanawali ama wasichana waliojiandaa kwa ajili ya karamu, kwa ajili ya harusi na bwana wao. Kumi walikuwa, wote kumi, kulikuwa watano wapumbavu na tano ambao walikuwa wenye hekima. Biblia inasema ilipofika usiku wa manane wote walilala usingizi. Na walipolala usingizi, kulipokuwa usiku wa manane, basi wakasikia kelele na wote 10 wakaamka. Lakini watano hawakuwa na mafuta kwenye mataa zao, lakini watano wengine walikuwa na mafuta kwenye mataa zao. Basi walipowakisha mataa zao, wale watano mataa yao yakazimika. Wakaendea wale watano werevu ama wenye hekima, basi na tusaidieni kwa mafuta ya mataa, kwa sababu yetu tayari yanazima. Wakawaambia haiwezekani, enendeni vijijini mkajinunulie mafuta, kwa sababu tulio nayo hayaweza kututoshelea sisi na ninyi. Kuna somo gani mahala hapo? Ndugu zanguni, wacha niwatahadhari, niwaambie kitu. Wokovu wa mtu ni wake binafsi. Hautamponya mwanao, hautamponya mkeo, hautamponya baba yako ama mama yako. Wokovu ulio nao ni wako peke yako. Lazima ujue kuulinda, lazima ujue kuuchunga, kwa sababu, sema haleluya, usipouchunga vyema ukafikiria eti wokovu wa mama yako ama wokovu wa mumeo utakusaidia, hautakusaidia kamwe, hautakusaidia kamwe. Wokovu ni binafsi, ni kiupekee, ni wa mtu peke yake. Ndiyo maana kila mtu inamlazimu kupata wokovu, kupokea wokovu, kwa sababu huo wokovu wako ndio utakao kuingiza katika ufalme wa mbinguni. Mwimbaji fulani akaimba akasema, passport itakayotupeleka mbinguni ni wokovu. Passport itakayokufikisha mbinguni ni wokovu. Pasipo wokovu mbingu ya Mungu hautaingia. Karamu ya mwana kondoo hautaingia, ndugu yangu. Haleluya. Karamu na sherehe, harusi ya mwana Mungu hautaingia. Mwimbaji akaimba, itakuwa furaha na shangwe Matendo mema. Itakuwa furaha na shangwe, itakuwa furaha na shangwe kwa wateule wake Mwenyezi Mungu walioishinda dunia kwa matendo mema. Itakuwa furaha na shangwe. Malaika watakusanyika pamoja na jeshi la mbingu. Malaika watakusanyika pamoja na jeshi la mbingu. Watasema, hao ni wakina nani? Hao ni wakina nani? Wametoka wapi? Hey! Hiki ndicho chakula kilichotoka mbinguni. Yesu alisema, mimi ndimi mkate wa uhai, atakayenila hataona njaa kamwe. Akasema tena, mimi ni maji ya uzima, atakayeninywa chemichemi za maji zitabubujika kutoka ndani mwake. Haleluya. Amunywae Bwana kiu bye bye. Yeye na kiu ni chau chau. Wacha tuombe. Tunakuwa asante mara tena Mwenyezi Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Tunazidi kulitukuza jina lako kwa ajili ya mchana wa leo. Umetupa kibali cha kuweza kuishi. Umetupa kibali cha kuweza kuona siku tena. Bwana wa majeshi upewe sifa. Tunabarikia kila mmoja ambaye ameweza kututega sikio, na Bwana akaweza kupokea lile ulilolikusudia kwa ajili ya siku ya leo. Upewe sifa na heshima. Uabudiwe Jehova kwa ajili ya umati huu. Uabudiwe Jehova kwa ajili ya mababa na mabwana, kwa ajili ya mabibi na mama, kwa ajili ya dada na wakaka, kwa ajili ya wakongwe na wachanga. Basi jina lako mfalme lizidi kutukuzwa kupitia wao. Na ninajua majira haya Bwana wa majeshi na mazingira haya watakuwa mashahidi kwa ajili ya siku ya leo. Tunabarikia kila mmoja uweze kumfanikisha, kila mmoja uweze kumbariki kwa kazi anayoifanya, wana bodaboda, makondakta, madereva, wanabiashara, wenyeji wa sehemu hii, wanafunzi, kila mtu pa nafasi yake. Bwana wa majeshi ukazidi kuonekania kila mmoja, na kuomba mfalme wangu neema na kibali ikazidi kuonekana kwa ajili ya maisha yao, ukawainue watu wako kuwatoa sehemu kuwafikisha sehemu nyingine. Umesema yaliyoliwa na nzige utaturejeshea, yaliyoliwa na nzige umesema utaturejeshea, yale yaliyo kama mifupa mikavu yataweza mfalme kurejeshewa tena matumaini na kuweza kuwa watu hai, na wakawe vikundi vikundi vya kukusujudu na kukuabudu, vikaweze kuwa vikundi vya kukusujudu na kukuabudu. Bwana wa majeshi, rejesha yaliyopotea, matumaini yaliyopotea waweze kuyarejesha katika jina lako Yesu Kristo. We thank you Lord. We thank you our Father. Tunakuwa asante mfalme. Nous te remercions Père, puisque tu es toujours attentif à nos prières. Tunakuabudu Bwana wetu na Mungu wetu, kwa sababu wewe ni jemedari, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kila mara tulitapo jina lako unakubali kutusikiza, unakubali kututega sikio. Basi uabudiwe, ushukuriwe leo na hata milele. Kila mmoja pa nafasi yake. Yule ambaye anasumbuliwa na maradhi kaweze kumponya, yule ambaye Bwana anaumwa kaweze kumuonekania na kuwa suluhisho kwake.
Asante sana.
Nanje nduwiwe we n'uwanje.
Huo ni Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wimbo unaitwa Kisirimba. Basi tunawashukuru kwa ajili ya leo, na Mungu wa mbinguni azidi kutenda mema. Tutaonana panapo nafasi, Mungu akitaka tena, Mungu akitujalia. Asanteni. Wacha nishukuru kwa ombi fupi tu kwa ajili ya leo. Wenyeji, wakazi, wanabiashara wa sehemu hii, tunawashukuru. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Hamjataka kuburudika pamoja nami kwa kurukaruka, lakini umeruka kwa roho. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya leo. Uzidi kuabudiwa na kushukuriwa, uzidi kupewa sifa na heshima. Kwa muda huu tumekwisha kumaliza mahali hapa na sehemu hii. Umetaka wewe Bwana, na si kwa mapenzi yetu, hata sio kwa sababu tungetaka kujionyesha kwa mtu, bali Mfalme, tumeyafanya haya kwa kusudi lako, kwa kusudi la utukufu wa jina lako. Uabudiwe, ushukuriwe leo na hata milele. Ukitaka sema amen. Thank you for today, and my Lord bless you so much.